Ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutuwezesha na kutupa afya kwa mara nyingine tena, tukiwa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali na matukio mbalimbali yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Kwa jina naitwa Sheikh Sharif Majini International, na pembeni yangu tunaye mwenyekiti Sheikh Saidi Mwaipopo, mhubiri wa dini ya Kiislamu wa kimataifa. Lakini leo tumewaita hapa kwa kusudio maalum, kusudio maalum na kusudio kubwa kabisa ambalo tutazungumza mambo makubwa matatu ama mawili. Jambo la kwanza ambalo tutalizungumza, kichwa cha habari, tutazungumzia sakata la Sheikh Alhadi Musa Salum. Na jambo la pili ambalo tutalizungumzia ni sakata linalohusiana ambalo mimi na Sheikh Mwaipopo tulilizungumza mwanzo, ambalo si lingine isipokuwa ni sakata linalohusiana na ndoa ambayo ilibatilishwa na sisi tukahoji. Na sakata la mwisho kabisa ambalo tutalizungumzia kuhusiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya kamati au chini ya Baraza la Ulama. Ndugu zangu, nitazungumza hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunaambiwa kwamba tunapotaka kulifanya jambo kwanza tulizingatie mwisho wake, na kama jambo hilo litakuwa la kheri basi lifanye, na kama jambo hilo litakuwa ni la shari basi fantahu, yani maana yake uliache.
Naam.
Likiwa la kheri lifanye, likiwa la shari uliache. Lakini pia Muislamu mzuri ni yule Muislamu ambaye anapofanya madhambi na akahisi kwamba amemkosea Mwenyezi Mungu, anatakiwa afanye toba iliyokuwa ya kweli.
Anashauri.
Waislamu wote tunahusiwa hivyo, tufanye toba iliyokuwa ya kweli. Ukiona kwamba kuna kosa umelifanya, nenda kaombe toba kwa Mwenyezi Mungu, mlilie sana, ikiwa ni usiku, ikiwa ni mchana, ikiwezekana soma sana Qur'ani usiku ili Mwenyezi Mungu akupe msamaha. Amka kuswali sunnati tahajjudi na nyinginezo zile za usiku, kumil laila illa qalila nisfahu au inkus minhu qalila au zid alayhi waratili alqur'ana tartila. Ndugu zangu, tumepokea simu nyingi sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Katika simu ambazo tumepokea, zipo simu ambazo zimepongeza na ziko simu ambazo zimeshutumu na zipo simu ambazo zimetaka suluhu. Na kwa kuzingatia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya Samaha Mufti Sheikh Abubakar Zuberi limekuwa likifanya kazi kubwa sana ya kuunganisha Waislamu kuwa kitu kimoja ili wawe na umoja. Panapokuwa na matatizo, basi yale matatizo yanajadiliwa katika njia za kidini na yanatatuliwa katika njia za kidini. Lakini haitoshi, kwa kupitia Amiri Jeshi Mkuu wa taifa letu, Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, amekuwa akijenga umoja, amani, mshikamano wa Watanzania wote kwa dini zote, makabila yote, vyama vyote vya siasa na Utanzania. Na ndio maana mama yetu mpendwa akaleta salamu ambayo inajulikana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Maana yake alikataa zile salamu nyingine, anataka kwanza Watanzania tuwe kitu kimoja. Ikiwa Muislamu utasalimiana Kiislamu na Waislamu wenzio, ukiwa Mkristo utasalimiana na Wakristo wenzio, ukipenda kuchanganya utachanganya, lakini Tanzania ni moja, itabaki kuwa ni moja. Leo ikiwa tumejitokeza katika vyombo vya habari, mimi nitaongea kwa kifupi na Mwaipopo naye atakuja kusherehesha zaidi katika hayo mambo yanayozungumzwa. Ikiwa tunaongea katika vyombo vya habari, jambo la kwanza kabisa ambalo tumekuja mbele yenu Katika vyombo hivi vitukufu vya habari, na tunajua kwamba vitafikisha ujumbe, na kama nilivyozungumza, tumepata simu nyingi sana za kila namna, na tumekutana na viongozi wakubwa mbalimbali wa kidini na familia zetu na watu mbalimbali. Mimi binafsi, ukitoa Sheikh Mwaipopo, niliweza kutuma mjumbe mmoja kati ya wasaidizi wa Mheshimiwa Mufti kwenda kumpa salamu zangu, na Mwaipopo kwa wakati wake ataongea. Aliweza kuomba appointment, lakini yeye mengine ataongea yeye mwenyewe. Lakini pamoja na hayo, ni pamoja tumekuja hapa kwa ajili ya kujenga umoja, mshikamano na kujengeana heshima, tukiwa kama wanaharakati huru ambao tuliweza kuzungumzia sakata hilo la Sheikh Alhadi Musa Salum, na Mwaipopo atalieleza. Leo tunajitokeza katika vyombo vya habari kwa mara nyingine tena, kwanza kuwaomba radhi Baraza la Ulama. Tunawaomba radhi Baraza la Ulama chini ya katibu wake mkuu Sheikh Chizenga na mashekhe wote ambao wako ndani ya Baraza la Ulama. Tulikuwa tumepewa taarifa ambazo hazikuwa sahihi, ambazo taarifa hizo Mwaipopo atakuja atazieleza nyinginezo. Lakini katika kuomba radhi huku tunajumlisha pia na kumuomba radhi Mufti Shekhe Mkuu wa Tanzania, ambaye huyu ni baba yetu mlezi, ambaye ni kiongozi amekuwa akijenga umoja na akijenga uadilifu. Leo pia tunamuomba Mufti radhi, tunaliomba Baraza la Ulama radhi, lakini yote tunayaomba radhi haya ikiwa ni sakata lililotokea kuhusiana na matukio ambayo yalianzishwa na ndoa ya tabibu maarufu hapa nchini JJ Mwaka, ambapo ndoa yake ilibatilishwa na baraza la mkoa, na baadaye ndoa ile ile ikarudishwa na baraza la ulama. Baraza la ulama halikukosea, isipokuwa shekhe wa mkoa na jopo lake ndio waliokosea kubatilisha ile ndoa. Leo tunatamka rasmi kwamba shekhe wa mkoa aliyekuwa Alhadi Musa Salum ndiye aliyekosea na jopo lake kuibatilisha ile ndoa, kwa sababu sehemu moja haikupata kusikilizwa, haikupata kupewa muda wala kuonana, kwamba akaitwa au akaulizwa au yule mtu aeleze kwamba mimi hivi na hivi na hivi. Hakupata hiyo njia ya kuulizwa wala kusikilizwa hata mara moja. Lakini pia tunahitaji kujenga umoja na kuheshimiana na kuheshimu viongozi wa dini na kuheshimu viongozi ambao wamechaguliwa, akiwemo Mufti na Baraza la Ulama. Baraza la Ulama pia tunalipongeza kwa maamuzi walioyafanya ya kutengua uteuzi wa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, na tunamuomba shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi hiki awe kimya na awe mtulivu, kwa sababu maamuzi yaliyofanywa ni ya wakubwa zake ambao wamesoma dini, ni watu wazima kiumri, ambao pia wana weledi, na kikao hiko kilikaliwa chini ya Mufti Shekhe Mkuu wa BAKWATA. Lakini la mwisho, tunamuomba pia shekhe wa mkoa aliyekuwa wa Dar es Salaam, akipata muda, akiona kwa wakati wake na kwa wasaa wake, aliombe radhi baraza la maulama kwa kitendo alichokifanya chini ya tuhuma alizotoa kwa Shekhe Hasani Chizenga. Akijisikia ataomba radhi, kama ni binadamu aliyesoma dini, si vibaya ukijitokeza hadharani kuomba msamaha na kuomba radhi, kwa sababu hutokufa, hutodhurika, sana sana utajenga heshima yako. Na muungwana wanasema akikosea anaomba radhi. Ndio maana sisi tumefundishwa tukimkosea Mwenyezi Mungu tunamuomba msamaha. Mangapi tunamkosea Mwenyezi Mungu na anatusamehe. Mimi nina imani viongozi wa BAKWATA kama atawaomba radhi, kazi BAKWATA ziko nyingi, watamfikiria, wanaweza wakampa. Lakini mwisho, kwa upande wangu, nampongeza shekhe mpya wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Waridi Alhadi Kawambwa. Mwenyezi Mungu amuongoze katika kazi yake hii ya ushekhe, na Mwenyezi Mungu ampe njia, na ikiwezekana faili la kwanza ashirikiane na kadhi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kutatua hili swala ambalo lilileta songi songi ya bongisa. Ndugu zangu, nchi yetu inahitaji umoja. Dini ya Kiislamu, Mheshimiwa Mufti Samaha amepambana sana kuhakikisha kwamba Waislamu wanakuwa wamoja. Mimi na Mwaipopo hatutaki kuwa sehemu ya mgogoro Wa kusababisha mafarakano katika jamii ya Kiislamu, au tuonekane kwamba sisi ni sehemu ya kuvuruga umoja ambao Mufti ameamua kuuleta ndani ya nchi hii, akimuunga mkono rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye amekuwa ni mtu wa kwanza katika taifa letu la Tanzania kuleta umoja, kuleta amani. Vyama vya kisiasa vina amani, madini yanatakiwa kuwa na amani, makanisa yanatakiwa kuwa na amani, misikiti yanatakiwa kuwa na amani, watu matatizo yao wayatatue kwa njia na utaratibu unaostahili. Ndugu zangu, namkaribisha Mwaipopo, press yetu kama hivyo, maneno ambayo tumeyatanguliza. Tunawaomba radhi Baraza la Ulama, tunamuomba radhi Mheshimiwa Mufti, tunawaomba radhi Waislamu tuliowakwaza na wale ambao ni mashabiki zetu, tunawaomba watulie, wamuunge mkono Mheshimiwa Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuiunga mkono serikali yetu tukufu ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo inapambana kaskazini, mashariki, magharibi kuhakikisha Mtanzania anakuwa mtu mmoja na Tanzania inakuwa na amani.